Na ni jukumu letu kama viongozi tuwaeleze vile Kenya inaweza kutoka hapa ifike pale. Nyinyi mumeona what we have done. If you look at what we have done with housing, very small money. Today we have contracts of 600 billion and Kenya is changing. Mfumo ya zamani ya NHIF, nyinyi mnajua. NHIF vile ilipangwa ni kwa watu wenye wako na kazi, watu wako na pesa, watu wako na uwezo. Wale wengine wanasahaulika. Ndio nikasema we are changing. Haiwezekani kwamba mtu wa kawaida akiwa mgonjwa hakuna mpango wa serikali ya kumwezesha aweze kupata afya na atibiwe. Sababu hiyo ndio tumebadilisha sheria, ile sheria moja ya NHIF. Sasa tumetengeneza sheria tano, new laws. Na hao wabunge jameni, wapigie makofi. Bunge la taifa letu la Kenya will go on record as the most transformative parliament when history is finally written. Kwa sababu tulibadilisha hizo sheria zote, sasa kila mtu ako na nafasi ya kupata bima ya afya. Uwe na kazi, usiwe na kazi. Uwe na pesa, usiwe na pesa. Hata mama mboga leo anaweza kwenda kujisajili kwa SHA. Mtu ya bodaboda ako kwa SHA. Na nimesema na nataka munisikize, na nyinyi ni viongozi, si ndio? Mimi nataka muwaeleze wananchi kujisajili kwa SHA ili upate matibabu ya outpatient pale kwa dispensary ama kwa health center ama kwa zahanati ya level 4. Unaenda pale, bora umejiandikisha kwa SHA, serikali ya Kenya itakulipia bili yako. Wewe uende pale kama uko na homa, kama uko na malaria, sijui tumbo inakuuma, kichwa sijui wapi, uende pale upige foleni, uone daktari, udungwe sindano, upatiwe dawa na utoke hapo uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Mnanisikia? Hamjasikia? Wacha nirudie. Unajua tuko na Thomas wengi kwa hii dunia. Sawa sawa. Nimesema hivi na msikie, nyinyi ni viongozi. Kila mwananchi tunataka ajiandikishe. Ukijiandikisha unatusaidia mambo matatu. Unatusaidia tujue madaktari wangapi wanahitajika, dawa kiasi gani inahitajika, equipment kiasi gani inahitajika, ndio tuweze kupanga mambo mbele ya wewe kuwa mgonjwa. Pia tumekubaliana ya kwamba kule chini tusingoje watu wakuwe wagonjwa. Tumesema tuende kwa vijiji. Ndio sasa tuko na community health promoters ambaye wanatembea kwa vijiji, wanakupima, wanakuambia wewe uko na high blood pressure, anza kujipanga. Wewe uko na mgonjwa wa sukari, anza kujipanga. Wewe fanya namna hii. Nyinyi tunaelewana? Kwa sababu unajua mtu mwingine anakaa nyumbani kumbe ni mgonjwa na hata hajui. Alafu anakaa hapo mwisho kwenda hospitali kumbe ugonjwa hiyo imeharibika mahali kubwa. Kitu ambaye tungetibu na shilingi 200, 300, 500 inakuwa 100,000, 200, 300. Tunaelewana jameni? So that is why mimi nilisema tuwe na community health promoters na tuwapatie pesa kidogo, kwa sababu these are volunteers, watu ambao wanajitolea. Sasa tuko na community health promoters 110,000 Kenya ambao wanafanya kazi hiyo on a daily basis so that we can change the delivery of health and how we reach citizens and we move away from too much curative twende kwa preventive. Bila ya kuhakikisha kwamba we have a stable economy, we cannot do anything else. Ni mnanielewa? Jambo la pili, mliniambia ya kwamba mnataka tuwe a food secure country. Wakati nimeingia kwa ofisi, nyinyi mnajua wenyewe, unga ilikuwa imefika 250 kwa kilo 2 ama namna gani?
Watu walikuwa kwa barabarani huko wanazunguka na sufuria kwa kichwa, wanafanya maandamano. Ama hamkuwaona? Si kulikuwa watu wanamangamanga barabara. Sasa nikauliza hao watu ya barabara, sasa nyinyi, unga ilikuwa 250 Uhuru akiwa rais, mbona hamkufanya maandamano? Si namna hiyo? Na nikawaeleza hii maneno ya kilimo, maneno ya kuzalisha chakula. We must not subsidize consumption. Hauwezi kwenda ati kwa mtu ako na duka unamwambia auze unga bei ya chini. Watu wanachanganya, wanafikiri ati unga inatoka kwa duka. Unga haitoki kwa duka. Si unga inatoka kwa mahindi. Na mahindi ndio mkulima anashughulika naye. Mimi nikamwambia wacheni kusumbua watu wa maduka. Tuendeni kwa mkulima. Tuende tusupport mkulima, atatusaidia kusolve hii problem ya unga. Ama namna gani jameni? Ndio tulifanya mambo manne, nataka mnisikize kwa makini kwa mambo ya kilimo. Number 1, tulisema ya kwamba hatuwezi kutransform sekta ya kilimo kama hatuna data, kama hatuna information ya kutosha. Ndio tukasema tuandikishe wakulima wote. Leo huyu Mueke atawaambia, kwa sababu ako katika Wizara ya Kilimo, tumeandikisha wakulima milioni 7.1. Sasa tunajua mkulima wa kahawa, tunajua mkulima wa chai, ule wa mahindi, ule wa ngano, wa avocado, ule mkulima, ule mfugaji wa ng'ombe. Sasa tumerejista kila mtu na tunajua huyu ako na eka 2, ule ako na eka 10, ule ako na eka 20. Ndio wakati tunafanya intervention ya serikali tunajua who we are dealing with. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukasema ili ku increase production, kuinua production, lazima to reduce the cost of production. Njia ya ku reduce the cost of production ni kusubsidize inputs. Ndio tukasema tunapunguza gharama ya mbolea, tunapunguza gharama ya mbegu, na tunasaidia wakulima kuhakikisha kwamba pia wanapata mikopo ya bei ama yenye riba iko chini. Mbolea tukatoa shilingi 7,000. Sasa mbolea ni 2500. Mbegu tumeshughulikia, credit tumeshughulikia. That was our second intervention. Intervention ya tatu, tulikuwa na wakora wengi wamejazana huko kwa kilimo, wanaibia wakulima, wanahangaisha wakulima, wanafanya utapeli, wanafanya ukora. Tukasema we must clean up that sector. Na walikuwa wajeuri ajabu. Nyinyi mnanielewa? Yaani mtu mmoja tulikuwa naye, mtu mmoja yeye ni kwa kahawa, yeye ni farmer, yeye ni broker, yeye ni miller, na ndiye ananunua kahawa pale Nairobi Coffee Exchange. Mtu mmoja anahangaisha hii watu wote hapa katikati. Nyinyi mnanielewa? Tukasema tunaondoa leseni. Kama wewe uko na leseni moja, huwezi kupatiwa leseni nyingine. You cannot be everything. So tukabadilisha vile ya kupatiana leseni. Kule kwa kilimo ya sukari ndio matapeli walikuwa wamejaa. Wao ndio wanasema huyu atapata leseni, huyu atapata leseni, wanaenda kotini pande hiyo, wanaenda kotini pande ile. Mimi nikafika Kakamega nikawaambia sikizeni. Mambo ni mangapi? Mlisikia nikiwaambia mambo ni matatu? Kwa sasa ningefanya nini? Nyinyi mnatembeanga mara ngapi State House? Mnakujanga kila siku? Si ni mara moja karibu kwa miaka mingi? Si ndio? Ama namna gani? Sasa nyinyi mmekuja kwa Mzombe. Eh? Na mimi ndio mwenye hapa. Eh? Si ndio? So mtu asikuje kunipatia lecture ati wageni wangu anataka kuja kunipimia hewa. Wewe unanipimia hewa kama nani?
Enda tafuta kazi ingine ufanye, my friend. Sijui kama tunaelewana. Hawa ni wageni wangu, hawa ni wa viongozi wa Ukambani. Vile tutafanya, tutafanya. Kwani utadu? Haya, harambee. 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 Ati Ukambani mnasemaje? Na Kitui mnasemaje? Na Machakos mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Kwa hiari yenu, kwa hiari yenu. Kuna mtu amewalazimisha? Kuna mtu amewashurutisha? Mnasema tujenge Kenya pamoja. Hebu nione wale wanasema tujenge Kenya pamoja. Asanteni sana. Leo unasikia mimi nawaambia wale mandugu zangu, jameni, my friends, wacheni siasa ya bure, siasa ya ukabila. Wewe unaendesha tu ukabila kutoka asubuhi mpaka jioni. Oh, hawa hawana shares, wale wako na shares mingi, wale wako na shares kidogo. Unatuletea ukabila, unatuletea chuki, unatuletea mambo ya kugawanya Wakenya. That is not what we want. Kenya wants unity. Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Hii Kenya tunaweza kubadilisha na nguvu zetu, Mungu akitujalia, rasilimali tuko naye. And that is why I say this country, we have what it takes. We have the ideas, we have the vision, we have the capacity, and we have the resources to move Kenya from a third world country to a first world country. Na ndio mimi nimekuja kuwauliza watu wa Ukambani, mkubali tubadilishe nchi yetu na tubadilishe Ukambani. Mnasema tubadilishe Ukambani? Tukibadilisha Kenya tubadilishe Ukambani. Hebu nione wale wanasema tuko tayari kubadilisha Ukambani na tubadilishe Kenya pia. Si namna hiyo? Na ndio mimi nimesema juzi, mimi nataka kusema kwa mkutano huu wa viongozi. Viongozi mnanisikia? Mimi nimewaambia nimekuja hii Ukambani deliberate, kwa sababu watu wa Ukambani ni watu wazuri sana. I am being honest. Kama kuna watu watatangulia mbinguni bila wengine ni watu wa Ukambani, because you are good people. Lakini ndio mimi ninasema siwezi kukubali tena watu wazuri wa Ukambani waendelee kuchezewa karata ya pata potea ya upinzani. Hapana, no, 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 hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana. Please. Na mimi saa zingine najilaumu kwamba ningekuwa nimepanga mkutano huu mapema, pengine hatungekuwa tunaongea vile tunaongea, si ndio? Yes. Na ndio nimekuja hapa, na msidanganywe ati oh, itatokea, hakuna kitu itatokea. Sijui kama tunaelewana. Yes. Kwa sababu these other people sio makosa yao, ni vile tu hawana mpango. Yes, na hawana sera yoyote. Na hata mkiwasikiza, si watatembea hapa Ukambani? Watakuja waseme mambo tatu. Watakuja waseme one term, Kasongo na must go. Sasa nyinyi mnieleze, hata kwa miujiza, hata kwa kamote, Kasongo, one term na must go itabadilisha Kenya namna gani? Honestly, mtu agenda hana, mpango hana, sera hana, agenda hana. Lazima upange vile Kenya utueleze. Yes. Vijana watapata ajira kwa njia gani? Kilimo itabadilika kwa njia gani? Masomo itaendelea kwa njia gani? Matibabu itaendelea kwa namna gani? Kenya itatokaje third world iende first world? Tukusikize. Wachana na Kasongo, sijui must go, sijui nini, one time. Nyinyi ndio kuamua. Kama Kenya itasonga mbele, nyinyi ndio mtasongesha mbele. Ama namna gani? Na ni jukumu letu kama viongozi tuwaeleze vile Kenya inaweza kutoka hapa ifike pale.
Nyinyi mumeona what we have done. If you look at what we have done with housing, very small money. Today, we have contracts of 600 billion and Kenya is changing. If we continue with housing the way it is going, every city in Kenya, every big town in Kenya, ukienda Kisumu, uende Migori, uende Kapsabet, uende Eldoret, ukuje Nakuru, uende Baringo, ukuje Kitui hii, uende kule Makueni, usimame Machakos. Machakos, by the way, from January, we are doing another 5,000 units pale kwa hiyo city yenu. Uende Mombasa, uende Mandera, Garissa, the largest housing development today ni affordable housing. Kazi ya miaka miwili. Just tell me, in 10 years, how will Kenya look tukiendelea na hii? Si Kenya itabadilika? Si Kenya itabadilika? That is how we are going to change a nation. Nchi hivyo ndivyo inabadilika. Kama mimi ningekuwa mtu muoga, watu wamepiga kelele, wamepiga maandamano, wameniita Zakayo, mimi nitoroke, tungekuwa tuna hii mijengo yote inaendelea kwa hii dunia. Watu wengi kazi yao wanapenda tu makofi, anapigiwa makofi, bwana mkubwa, wamama wanakuimbia hapo, na kuna nchi inakwama ati kwa sababu unakimbiza mambo ya maarufu ya siasa. Ama namna gani, my friends? Tuko pamoja? Please, mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Ukambani, mkubali tubadilishe hii nchi yetu. Mkubali tufanye pamoja tubadilishe hii Kenya yetu. Kenya hii niko na imani. Niko na imani na Mungu atatujalia ya kwamba hii Kenya ibadilike katika maisha yetu sisi tukiwa hai. Tunaelewana jameni? We can change this nation. Ona hiyo manyumba, hiyo manyumba sasa unaona vile ilikuweko? Angalia kwa hiyo kiwanja. Ona hizo manyumba ndio ilikuwa dunia hiyo. Hata watu yangu wamelete hapo. Sasa hii ndio tunajenga. Hizo ndio tunajenga. Hiyo ni sijui wapi. Huko sijui ni wapi. Dunia hiyo yote. We are changing the landscape and the skyline of Kenya. You know? Na sio pesa tumekopa, ni pesa ambaye tumetengeneza hapa nyumbani.